Kitabu cha wiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Kuna mambo katika ulimwengu huu huwa yanashangaza. Hivi unafahamu kwamba tembo ni miongoni mwa wanyama wenye nguvu sana? Ana uwezo wa kuvunja miti, ana uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa nguvu alizonazo. Lakini mtu mmoja alisema tembo anapofugwa, kwa wale wanaofuga tembo, anaanza kufungwa kamba akiwa mdogo, yaani akiwa mtoto au kitoto kidogo cha tembo kinafungwa kamba, na anapofungwa kamba akiwa bado mdogo, anajaribu kuikata ile kamba au kuvuta ile kamba, kwa sababu ya udogo wake anashindwa kuikata ile kamba, na ataendelea hivyo kadri atakavyozidi kuwa, anakuwa, anazidi kusogea, anajaribu kuivuta kamba, lakini kamba haiwezi kukatika kwa sababu tembo bado hajawa na nguvu. Kwa sababu ya udogo wake hajawa na nguvu za kuikata ile kamba. Ataishi hivyo na atakuwa katika mfumo huo. Baadaye atakuja kugundua ya kwamba yeye hawezi kuikata kamba hiyo. Kwa kila atakapokuwa anafungwa na hiyo kamba, huwa akilini mwake alikwisha tambua ya kwamba yeye hiyo kamba hawezi kuikata. Kwa hata anapokuwa mkubwa anaishi na hiyo kamba pale anapokuwa amefungwa, kwa sababu tu anatambua kwamba hiyo kamba hawezi kuikata. Kwa atafungwa na kamba nyembamba au kamba ya kawaida ambayo angeweza kuikata, lakini kwa sababu kichwani mwake amekwisha jijengea mazoea ya kwamba yeye hiyo kamba hawezi kuikata, kwa atafungwa na hiyo kamba na wala hata subutu wala kujaribu kuikata, kwa sababu alikwisha ona kwamba yeye hawezi kuikata hiyo kamba. Lakini ukweli ni kwamba wakati wa umri wake au ukubwa wake anaweza kuikata, lakini tu ni kwa sababu amewahi kuona huko nyuma alijaribu na hiyo kamba hakufanikiwa kuikata. Hivyo basi anakata tamaa na kuamini ya kwamba hawezi kuikata. Ni chanzo cha kukata tamaa. Hayo maneno ya rafiki yangu mmoja aliyekuwa akinisimulia akuniambia hivyo, lakini mimi nikajifunza kwamba inafanana na maisha ya watu wachache ambao katika kuzaliwa kwao wamezaliwa wakiishi wakitamkiwa neno la wao kutokufanikiwa. Wamejengwa katika maisha hayo kwamba familia yao haiwezi kufanikiwa. Wakati mwingine anaangalia ndugu zake au kaka zake walioweza kutangulia, anaona kama bado wao hawakufanikiwa. Kwa tangu alivyotamkiwa neno lile la awali kabla, na akiishi akijua ya kwamba yeye hawezi kufanikiwa, na hii ni kwa sababu walisema kwamba familia yetu haiwezi kufanikiwa, walisema kwamba familia yetu haiwezi kusoma. Kwa anaishi akielewa kwamba kwao hawawezi kufanikiwa, yamkini juu ya kusoma au juu ya mafanikio ya aina yoyote, lakini kuna kamba ambayo imefunga ufahamu wake na kuamini ya kwamba wao hawawezi kufanikiwa. Anaishi akijua ya kwamba kwetu ni ngumu, na anakuwa na historia kabisa ya kusema kwamba unajua, sisi kwetu hakuna hata mmoja aliyewahi kusoma. Unajua, sisi kwetu hakuna hata mmoja aliyewahi kufanikiwa. Kwa hiyo ni kamba ambayo imefungwa wakiwa bado wadogo, pengine ni kabila au pengine ni kwa namna fulani wanasema kwamba unajua hawa watu hawawezi. Kwa mfano, kuna watu wana kamba za ukabila. Kuna watu wanaelewa ya kwamba kabila fulani huwezi kuoa mkakaa au mkaishi. Hiyo ni kamba ambayo amefungiwa. Unajua kuna kabila ukiwaoa wao huwezi kudumu. Ni kamba ambayo imemfunga tangu akiwa bado mdogo. Kwa hiyo anaendelea tangu anasikia, anaendelea kuamini hivyo kwamba iko kabila au kuna watu huwezi kuwaajiri, au kuna watu hawawezi kusoma, au kuna watu hawawezi kufanya jambo fulani, na pengine wahusika wa sehemu hiyo wanashindwa kutambua ya kwamba hiyo ni kamba. Kwa hiyo wamejengewa hiyo kamba kuielewa ya kwamba hawawezi kukata. Yaani anaishi akijua kwamba unajua kabila letu sisi hatuwezi kuolewa.
Au kabila yetu sisi hatuwezi kuoa, au sisi hatuwezi kufanikiwa, au sisi, yani wameishi kwenye kamba hiyo kwamba sisi kabila yetu ni walinzi, sisi kabila yetu ni maisha fulani, ni kamba fulani ambayo iko kwenye mguu. Yani hata kama umekuwa, maana yake umeweza kuwa na ufahamu wa kujinasua au kutoka kwenye mfumo na mtazamo wa watu katika maisha hayo, unaweza kabisa ukafanya mabadiliko, lakini kwa sababu kuna kamba iko hapo ni ngumu. Ndio maana mtu anaona, unajua sisi kwetu bwana hatuwezi kufanikiwa. Unajua katika kabila letu sisi kwetu ni ngumu sana. Unajua kwenye kabila hilo, na kuna hata kama ni mtu angempenda mtu anataka kuona, anaambiwa hiyo kabila huwezi kuoa kwa sababu wao hawawezi kuishi, wana mambo mengi. Hali hii inamfanya mtu huyu anakata tamaa. Yani hawezi hata kujituma kwenye kazi, hawezi kufanya biashara, hawezi kufanya kitu chochote, hata kama anataka kuolewa. Yani nafsi inamwambia hapana. Yani anakata tamaa. Ni kamba fulani ambayo ukiamua kuikata unaweza kuikata. Yani ukiamua kuikata unaweza kuikata, lakini kwa sababu ya jinsi ambavyo umejengewa tangu ukiwa bado mdogo, umekuwa ukikuta ukipata masimulizi hayo kwamba kabila fulani ni wachawi sana, kwamba kabila fulani huwa hawaolewagi, kabila fulani huwa hawawezi kuishi, kabila fulani ni watu wa aina hii, kabila fulani ni watu wa aina hii. Na muhusika inawezekana kweli, lakini wewe muhusika, hiyo kamba unaweza ukaikata ukajitofautisha na hao wengine wanavyodhaniwa. Wote wanadhania kwamba hiyo kamba wamefungwa tangu wakiwa wadogo na sasa wamekuwa hawawezi kuikata. Kumbe ukichukua hatua tu kaamua kuikata, unaikata na muonekano unakuwa mpya. Wanasema huwezi kuolewa, basi unaolewa na unaishi na mambo yanayo. Wanasema huwezi kusoma, basi unasoma na unaweza kufanikiwa. Yani kile ambacho kinanenwa, kamba ile unaweza kuikata. Tafadhali, na nataka nikwambie wewe umekuwa, na kama umekuwa, basi hiyo kamba unaweza kuikata. Wanasema bwana, kabila letu au familia yetu bwana, sisi kwetu hakuna hata mmoja aliyefanikiwa. Wewe sasa unaikata hiyo kamba kwa sababu umekuwa na mtazamo ya kwamba ile kamba ya zamani inaweza ikakufunga, haiwezekani. Basi ndivyo inavyoweza ikatokea na ukaikata na ukatembea mbele. Fikiri kabla ya kutenda. Naitwa Nabii Nico Kalebu.